Kila mtu ame embrace the content because it was also new in Kenya.
Sana.
So pia mimi I was like, it's good, it's great work na can I be your number one?
It's Martin Dean Kenya, and of course welcome back to MDK Family. Just in case you're new, consider subscribing. Eh? Togetherness to greatness. Today niko in a certain place. Niseme place, unajua naulizanga. Ah, wanaogopa. Anyway, niko in a certain place, nimekuja kupatana na Wanjiku Wainaina. Most of you guys have interacted with her pale online, akifanya content, akifight pale na couples huko na mamanzi huko. Yani content yake inakuanga tu dramas, na pia anafanya pia ukiangalia anafanyanga interview some of them, but nimeamua kumtafuta tupige story tujue nini inaendelea na kazi inaendelea vipi, na kama kuna scandal pia tuambie.
Scandal ya nini?
Sasa uko poa?
Poa sana, ukaje? Niko poa, thank you for coming.
Unakaa smart by the way.
Asante pia wewe.
Shida sasa mimi ni mrefu.
Yeah, but you know, nilisikia wasichana wanafaa kuwa wafupi.
Mbona?
Mi sijui. Like basically mama yako ni mfupi kukuliko, si ndio?
My mother is short, yeah.
So most girls wanakuanga short and then the guys they are taller.
Wanakuwa watall.
Yes.
Hiyo nayo sijaisikia, nasikilia kwako. Anyway, Wanjiku, how is Wanjiku Wainaina your real name?
Yes, that's my real name kwa ID, Wanjiku Wainaina. Na naitwa Angel na director wangu ana call. Sijui ni pick.
Oh. Pick, pick, pick. Unaweza.
Hello.
So,
But unaweza ukakuja. Sawa. So that was producer Collins. Alikuwa anataka kutujoin.
Producer Collins.
So anakuja.
Mwambie akuje na kamaji.
By then ningemuitisha maji.
Anyway, how is life by the way?
Life is okay. Life yangu personally ama ya content creation?
Life, content. Oh, wacha hatujaingia kwa content creation bado.
Oh, maisha ni kung'ang'ana. Jua tu na sasa saizi baridi.
Jua.
So, yeah, iko tu hivyo.
Utafute partner, usilie sana baridi.
Nisilie sana, nitatafuta. Bado nimekuwa nikitafuta, but akikuja pia nitashukuru.
Haujai kuja DM.
Wanakujanga wengi lakini unajua lazima uvet watu.
True.
Nikipata ule mwenye naona ako serious, juu most of them ni wale tu wa tunaweza tukapatana badala aniambie nime reserve a place kuja saa 2 to have dinner, you know, hivyo ndo inafaa ianze.
Wengine wanataka fame.
Yeah, si ule unafaa ureserve alafu uniambie nime reserve place, so let's come.
Ati tumereserve. Just come.
Yeah, come let's have something to eat. But sasa hao wanaanza kukuambia tutapatana lini, naweza tukaongea, nipatie namba, you know. Yeah, so hawayuko serious.
Anyway, hawako serious. Anyway, maybe unaweza tuambia, I was to ask you this question like Wanjiku Wainaina, why did you decide that this is the name that I should? Wengi hawatumii majina yao ya ID. Kama mimi Martin Dean jina yangu ya ID.
Yako ya ID?
Unaona? Sasa wewe mbona uka decide that I wanna use this name kwa YouTube?
Well, first of all, nikianza kabisa YouTube channel yangu, because this is another one, ilikuwa inaitwa AW Network, which was short name ya jina yangu tu bado, which is Angel Wanjiku Network.
AW Network.
But sasa venye nilianzisha the other channel, the one that I have right now, nikaona si acha tu nitumie jina yangu Wanjiku Wainaina because I'm Kenyan, I'm African, audience yangu iko huku. Ukitaka like wasee wa relate na wewe unatumia tu jina yenye, because most of the people, kama a common mwananchi anaitwa nani? Wanjiku.
Wanjiku.
You know, that is the term used to refer to a common Kenyan. So that's why nilidecide tu jina yangu iko sawa.
Now getting back to content creation, how is content taking you? Because I'm seeing you uploading, and how is it maybe?
We, ni kugumu. Naweza nikasema ni kugumu, like content creation of course ni kazi kama ile ingine. Na mimi ukaweza niuliza, naweza nikakwambia like it takes a lot, you know, because you need to like ni kazi tu mingi kutafuta hiyo content, Ujue venye utaifanya ndo uiupload, ndo pia audience yako unajua pia ya ufurahie, because most of the times utapata labda hata hawapendi hiyo content, so utahave kukuwa na creative ideas of how to entertain them.
Wafurahie. Exactly.
So I think it's a job like any other, yeah.
And like you found that doing this content, okay, kuna vitu mingi sana zinakuja like okay, ukiangalia unaona loyalty tests wakina Pluto wanafanya, wakina Bigman wanafanya, wakina nani, ni watu wengi wanafanya loyalty test. Now, does your content call a loyalty test ama ni content gani? Hebu tuambie.
So content yangu sio loyalty test. Mimi na specialize in mending relationships. So we call it the reunion show. The reunion show means the couple yenye wamekuja kwa show yangu tayari, ni kama ni mimi na wewe tayari ushajua, tayari nishajua una cheat.
Reunion show.
Unaona? Si ati tunakuja hapo kufind out, oh, huyu amekuwa akicheat on me, blah blah blah. It's something that I have discovered and I want to see kama tunaweza tukakuwa reconnected ama kama tunaweza tuka mend our relationship. So my show ni reunion show ya kubring couples together wenye wamekosana in one way or another. Yeah.
Na zote huwa zinauma ndani kweli, because sometimes naonanga fights hapo.
Well, of course, ebu just imagine you have a partner and then you already know they are cheating on you. And then you come to the show and then wanakubeba ufala because unamwambia like, "Babe, why did you do this and that?"
You meet.
And they are like, "Mimi sikufanya hivyo." Na unajua uko hadi na evidence. So ukiona in some cases when people are fighting, it's because one partner ana feel frustrated because you're trying to ask someone to accept their mistake but hawakubali, so inakuwa ngumu kusolve such issues. Yeah.
Na okay, the worst maybe reunion umeifanya ilikuwa gani?
Wow, the worst.
Yenye hata karibu utoke kwa show uende.
I think actually it's the latest one yenye nime upload. Ni yenye the girl came, sasa ni side chick ameleta mbabas kwa show na anataka huu mbabas aachane na bibi yake, and then she has gone ahead to ensure that bibi ya huyo mbaba anajua hii relationship.
Yeah, hii kando, yeah.
Like yeah, like she was very psychotic, like ame ruin relationship ya huyo mzee kabisa kabisa na hata ajali. That has to be the worst, yeah.
Now why did you just decide that I wanna do reunion au kutaka kufanya loyalty test?
Well, because hata tukianza this content, me and producer Collins, loyalty test zilikuwa zishaanza na zisha progress, so tukaanza kufikiria what can we do yenye tu ina revolve around relationships that is a bit different but not so different from loyalty test. Tukaona, so loyalty test, couples wanapatikana wakicheat, wanaachana. Why don't we now take those couples, tukuje tuongee nao, tuone kama tunaweza tukasolve hiyo issue. And that's why tukaanzisha the reunion show. Yes.
Sasa huwa una like hizo au couples huwa most of them unawaangalianga kwa channel fulani, obvious ndio unawaleta, ama how is it?
So I have worked with some wenye wametoka kwa channel ya loyalty, wakakuja hapa wakijaribu kusolve issues, but most of them huwa wanani DM. DM yangu inakuanga open @AngelWanjiku on Instagram. So napatanga ma DMs mingi mingi, na pia kwa TikTok. By the way, TikTok, so many people DM me, hata wa huko sijui wenye wako Middle East countries. They are like, "Mi nataka kujua kama chali yangu mwenye ako Kenya ana cheat nini nini." Wananipatia details zao ati ni reach out to them. But sasa the thing is, on my show napendanga couples wakiwa hapo wote wawili, so that kila mtu ajiongelelee, ajisemee hivi ndo kulienda na hivi ndo ili happen ndo nikaamua ku cheat ama whatever happened.
Physical.
Yeah, so huwa wanani DM.
Na umefanya hiyo reunion, like what do you think is the source of maybe kuachana kwa relationships? Like you find that people are leaving each other, like hivyo tu.
Yeah. In most cases ni just miscommunication. People don't communicate with each other and that's a problem. So well, like you're there, your partner has been doing Akona this ka behavior yenye tu unaiona but hausemi, unaiignore, unaiignore, unaiignore until inakubore sasa. Inafika ile point yenye hata you just want to leave this relationship, so maybe unatafuta someone else to make you happy. Yeah, so I think miscommunication is the major reason why people wanakosana vibaya. Yeah.
Now, on to the last question. According to your content, do you think like you should be upgrading your content? Like, is there any upgrade that we expect from you very soon?
Well, upgrade, unajua sasa, kama sisi we usually shoot kwa the same location over and over again, and that's because when people are DMing me, I don't know their intentions most of the time. So unapata msee amekudm ako na issue, I don't have a bodyguard personally, so siwezi tu nikasema sawa alafu niende penye wako. I have to invite them over in a central location yenye najua niko safe, so that wakikuja hapo kukidhoka, at least kuna maneighbors hapa kule watakuja kunitetea. So that's why, like, for the moment, I think bado mtakuwa mnatuona kwa hiyo field sana sana na lapel. Yeah, but ku upgrade maybe sometime later. Yeah.
Umetaja lapel nikakumbuka kuna mtu alicriticize hii kitu sana. Alikuwa anaitwa Oga Obinna. Akasema kuwa utu tu vitu tunafanywa hivi, tunafanywa hivi, and the only person that came out akarespond alikuwa Thee Pluto. And I can look at you, you are the culprit in that particular field. How can you say about that?
Well, alishajibiwa na Chief Sanitizer, so sisi tu tuko nyuma ya Chief Sanitizer, tunamback up tukisema hii lazima iendelee lapel, because you see, when so many people can afford it, ina create job opportunities first of all.
Yeah.
Juu mimi sijaipata kazi, na whatever I'm doing right now imenicreatia kazi, imepatia Collins kazi. I'm guessing pia Pluto na kina Comrades, kina Pastor, like all these people wamepata kazi because of the simpleness of what we are doing.
Big man.
Juu what I need ni simu na hiyo lapel. Nikianza kutafuta mic yenye ni wireless, lazima nikuwe na camera, which I don't have right now.
Yeah.
Na plus ni kazi mingi sana kutransfer that data from the camera, uweke kwa laptop, uanze kuedit, whereas ukitumia simu una edit tu kwa simu.
Editing, whatever.
So ina simplify issues and the quality is still good. Yes.
Now, what is this that this one thing that you really learn from maybe kuna people doing loyalty tests?
Yeah.
Maybe is there anything that you wanna do apart from like yenye inaenda in line with them? Tuseme wakina Pluto, wakina Steve, wakina.
Well, I don't know. I think we are maybe, hata kama ni the same thing, like the drama aspect of it is there from both my content and their content, but I feel like tunafanya vitu tofauti sana. So I think mi tu niko kwa lane yangu peke yangu.
True.
Yeah.
Tutoke kwa hiyo story kidogo. I remember last, I think kitambo kidogo, when this guy Pluto was coming into the limelight, like alikuwa in the limelight, but kuna kavideo niliona kamoja. Unajua kako kavideo nilikaonanga kitambo. So before you were doing this, like hukuwa umeingia deep kwa hii content creation. Na pia ulifanya content na mtu fulani, sijui alikuwa anaitwa nani. Nikaona hiyo. Okay, there is a video, I don't know if you remember, that you once proposed. Ilikuwa hata sijui ilikuwa prank ama ilikuwa you once proposed to Pluto, eh?
Yeah.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Yeah. I want you to tell us, during that time, why did you just decide to do that?
Well, if we have watched the video, of course ni proposal yangu, it was more about me being a fan than anything else. So haikukuwa ati ni mambo na intimate kind of relationship first of all. Ilikuwa tu ile ya, you are doing a good job, na appreciate kazi yako. Because hiyo time yes alikuwa on fire, kila mtu ame embrace the content because it was also new in Kenya.
Sana.
So pia mimi I was like, it's good, it's great work, na I be your number one fan? Ikakuja tu.
Na did you ever, because after that najua watu walikuja out wakaongea mingi, wakakutusi, wengine wakakusupport.
Yeah.
Ebu did you ever maybe kuna ile design yenye unafikangu mahali una depressed, unakuwa depressed. Do you ever went through depression like something?
Well, when I was doing that, when I did that content, that specific content, people embraced it. It was nice because it was the content that gave me my initial 10K subscribers on YouTube. Because previous to that, nilikuwa na I think 200 kwa hiyo channel, 200 subs. So when we did that, nikapata au 10K subs, wakakuja, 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 wakakuja.
By then nakumbuka.
The reviews were positive, but you see, I had done some other few content before hiyo yenye sasa wasee wakaanza kunitusi wakisema, "Oh, sijui nini nini." I felt bad, to be honest, because unajua I was still new to venye wasee
Into the content. Yeah.
wanakuongelelea. Nilisikia vibaya, of course, but siku give up because I knew what I wanted to do. Ikabidi tu ning'ang'ane, ning'ang'ane. Siwezi nikasema nilikuwa depressed depressed. No, I was not depressed, but I felt bad how they were talking. Alafu with time nika learn how to embrace everything, because when people are criticizing you and people are appreciating you, it's allowed and it's good and it's someone's opinion. Yeah.
Na okay, doing content, is there any maybe comment you uliwahi pata ukufurahia, like ukakaboeka nayo kabisa? Is there any comment that ulipatana nayo kwa nini yako inaitwaje, content creation, like comment section yako?
Well, kuna kwanga na uto tu comments tumoja tumoja, but I don't feel, huwa si feel anything about it, because for every one negative you have thousands of positive comments. And like at this point in my life and at this point in my content creation journey, my family, the angels family, because nawaitanga angels, we are angels. Angels wamekuwa wazuri sana, like wanani support, wana support content, wana watch what I'm posting na wana appreciate. So I don't focus on the negatives, no.
Okay, tukimalizia, what do you have for this audience watching you?
Audience ya Martin Dean Kenya. Oh, audience ya Martin Dean Kenya nawapenda sana. Thank you. I mean, I have, kama mimi na wewe tumetoka mbali, because tulianza pamoja.
Sana.
Hata nikianza my content, you were there still. So I think you are saizi wako 30, 37, 36, 36K subscribers.
36.
That's, yeah, pole pole tu, hata mimi ni pole pole tu, hatuna pressure because we are here to stay for the longest, to give you good content.
Pole pole tu. Yes.
I appreciate you guys to continue to support Martin Dean Kenya because he's a great guy na content yako pia ni mzuri sana.
Kabisa kabisa. Alafu umesema hauna bodyguard. Si niende gym.
So on that, I'm going, okay, uliniuliza kama niko na surprise, si ndio? I think that will be the surprise because the bodyguard I'm going to get, my dear people, mtaona tu.
Ni big man kabisa.
Ha, big man, mtaona, mtashangaa. So I think that's what we are working on right now, me and Collins. Tuna work on getting that guy mwenye atakuwa bodyguard wangu so that tukishoot content ako tu hapo anani protect, so we can talk about anything on set na the couple of the day.
Ako tu hapo nyuma. Na Collins hajai kuja mbele ya kamera.
Collins is more about
Unamtajanga tu, unamtajanga tu.
Collins ni producer na yeye anapenda kukua behind the scenes. So unajua pia kuna ile place yenye everyone is comfortable. So yeye ako comfortable staying there and working on things from there. Na mimi niko comfortable being here and presenting whatever content we have.
Siku moja mvute bana. Watu wasikuwa wakisikia tu Collins, Collins, Collins.
Lakini ashawahi pia mara moja, but ilikuwa kitambo sana. Maybe siku moja I love to do that.
Mlete kwa set kama ako single watu wachangamke. Anyway, thank you so much guys.
Wachangamke.
We've been hanging up with Wanjiku Wainaina. Make sure if you are a fan of hiyo umesema ni reunion, ukitaka ku reunion show.
The reunion show. Yeah.
If you want to be a fan of reunion show, make sure you are visiting Wanjiku Wainaina show, because that's where we see more dramas, we see more kucheka, whatever, everything is there.
Yeah.
The only thing yenye huwezi ona hapo ni nini?
The only thing waziona hapo.
Naweza sema ni kukula.
Hakuna kukula hapo.
Ati hakuna kukula, kwako kuko na kukula.
Kukula iko, si unajua na sometimes naendanga kwa events kuna kukula.
Oh, okay.
Thank you so much guys. Until next time. Bye bye.